Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru kwa namna ya pekee waheshimiwa viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi tuliyoifanya leo. Tumekuwa na watu wa uhamiaji ambao mmejionea kwenye baadhi ya shule zetu hapa Dodoma, hizi za English medium na maeneo mengine hata ya ofisi hizi na taasisi mbalimbali, wanaajiri raia wa kigeni bila kufuata utaratibu. Hatukatai raia wa kigeni kuajiriwa, lakini hao wamefuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo kumbe sisi ni sehemu pia ya kusaidiana na wenzetu wa uhamiaji katika kufanya hili, na ndio maana umeona tumefanya inclusive operation ya pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia hiyo adhima ya kusimamia sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo tumepita kwenye shule zipo, nafahamu ni nyingi zaidi, lakini tumefanya hizo za sampling. Huo utaratibu upo na umekuwa ukifanyika hivyo. Kwa kwenye hatua ya baadaye nitatoa maelekezo. Lakini pili, mmeona kwamba kuna wimbi la kuajiri watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18 ambalo kisheria, sheria ya kazi na ajira na sheria ya kazi na ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 na kanuni zake za 2007 zinaeleza wazi ajira kwa mtoto hiyo kwa utaratibu upi, kama ni kwa ajili ya mafunzo yake yeye kumkuza ili kuweza kujipatia kipato, lakini kujifunza hiyo kazi ili baadaye aweze kuja kujitegemea. Sheria inaeleza wazi. Lakini ndugu yangu hapo umeona ameajiri watoto wadogo umri mdogo, lakini pia yani taarifa ya mama ambaye ndio tumemkuta anauza na ya baba ambaye amekuja baadaye zinatofautiana. Huyu ni ndugu yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni nani, huyu ni mwajiri, huyu ni mtumishi. Umeona jinsi ambavyo mgongano ulivyo. Kwa maana hawa watoto umri wao ukiuangalia hamna anayefikisha miaka 18 pale, na kama yupo basi anapeleza miezi kadhaa kufikia miaka 18. Lakini wameajiriwa kwenye sekta ya kuuza pombe. Yaani mbali bora hata sehemu nyingine ungesema labda ni anajifunza ili baadaye labda ushonaji ili baadaye ajiendeleze. Pombe, watoto wa kike wadogo umri huo. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo tunaingia, tunafanya kitu legal lakini tuna illegalize wenyewe kwa kutokufuata utaratibu. Bwana Chonjo, hawa watu watoto hawa sheria inakataa. Tuna sheria za nchi hii. Katika kuajiri hawa lazima uangalie best interest of the child. Kuna sheria ya mtoto inahusika hapo ya mwaka 2009 na kanuni zake za 2010. Kuna sheria hiyo ya ajira na kazi, sheria ya mahusiano kazini, sio? Zote hizi ni umevunja. Sasa kwa watoto kama hawa, hiyo hatima yao ni nini? Umri huu wanauza pombe, wewe unapata kipato, lakini watoto hawa future yao ikoje? Tayari anauza pombe na wananunua pale pombe, wapo wastaarabu, wapo wasio wastaarabu. Kwa mazingira haya, afisa unayehusika na masuala ya kazi, unayetoka kwa kamishna wa kazi, unafahamu utaratibu. Kitaka kuonyesha kwamba kuna hayo maeneo, lakini pia kwenye sehemu hiyo yao hiyo hiyo ofisi ya kamishna wa kazi inahusika pia na wafanyaji wanaofanya kazi bila vibali, wageni, na ndio maana tuna kamishna wa uhamiaji na hapa tuna kamati ya ulinzi na usalama. Sasa sheria lazima ichukue mkondo wake kwenye mazingira kama haya. Tunahamasisha uwekezaji, tunahamasisha sana ajira kwa Watanzania na hata kwa wageni wale wenye sifa na waliofuata utaratibu wa kisheria. Basi si hatuna tatizo jingine, ila tu utaratibu wa kisheria lazima ufuatwe. Hatuwezi kuwa tunafanya mambo bila kufuata utaratibu wa kisheria, itakuwa ni chaos, itakuwa ni vurugu. Huo ndio msingi na hilo ndio agizo langu.
Sisi tunashughulika na kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi, kuangalia kwamba sheria zile zote zinazohusiana na mambo ya kazi na ajira zinafuatwa maeneo ya kazi. Kwa hiyo katika hivyo huwa tunafanya kaguzi maeneo ya kazi, Na mojawapo ya kaguzi tunazozifanya huwa pia ni kuibua mambo ya ajira za watoto, kwa sababu ajira za watoto katika sheria ya ajira na mahusiano ya kazini ni katazo la kisheria, ni kati ya katazo la kisheria kwamba mtoto aliye na umri chini ya miaka 18 haruhusiwi kuajiriwa. Watoto ndio wakuta hapa wengi wametaja wamezaliwa 2002, 2001, ambao 2001 amezaliwa mwezi wa pili, amezaliwa mwezi wa tatu, amezaliwa mwezi wa 10, for which bado hajafunga miaka ile 18.
Unatoka nchi gani? Chato. Wewe?
Naitwa Doto.
Ongea kwa sauti.
Doto.
Doto nani?
James.
Unatokea wapi?
Mwanza.
Na wewe?
300.
Kwa mwezi. Na wewe?
300.
300,000. Na huyu?
300.
Na wewe? Na wewe? 300,000. Na mmesaini.
Mna mikataba nyinyi?
Laki tatu mnazojua mnasema.
Au 30,000. Eh? Na anawalipa kila mwezi?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.